Yes, Comrade Ali Mafuta hapa, Kome wa Mchongo, ikiwa ni siku chache kabla ya kufunga mwaka, na mimi niseme maneno kadhaa kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Yes, na mambo mengi naweza nikazungumzia sasa, lakini kwa mwaka huu nitajikita zaidi kwenye mahusiano. Mahusiano ya aina mbili, mahusiano ya kirafiki, lakini vile vile pia nitajikita kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nianze kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo ndio yanawasumbua watu wengi sana. Na hii nitaigusa kama mwanaume kwa experience niliyokuwa nayo, na nitawaelimisha wanaume wenzangu. Wanaume wenzangu, kuweni makini sana namna mnavyo kuwa na mahusiano na mwanamke. Jitahidi kuwa na mwanamke ambaye anakuhitaji. Usijaribu katika maisha yako kuwa na mahusiano na mwanamke asiyekuhitaji. Hilo ni tatizo kubwa unaenda kulitengeneza. Tafuta mwanamke ambaye yeye anakuhitaji wewe na wewe utamuhitaji yeye. Hapo utajenga mahusiano yenye kuleta mantiki. Tatizo letu vijana wengi tunakonda, tunapata matatizo mengi sana ya kimahusiano, ni kwa sababu ni kwamba unamuhitaji mwanamke ambaye yeye hana muda na wewe. Unajikuta wewe kwanza unamtongoza. Unajua, kwa tafsiri fupi ya kumtongoza mwanamke ni kumuomba majukumu yake yahamie kwako, lakini unatumia nguvu kubwa, unajikuta unatumia nguvu kubwa sana kumshawishi mtu akupatie majukumu yake, alafu anakupatia majukumu yake kwa kukubalia wewe kuwa na mahusiano. Anaanza kukulimbikizia matatizo yake, lakini yeye hana chochote. Na bahati mbaya sana unaweza kukuta haprovide kitu chochote kwako, chochote, lakini yeye anahitaji wewe uprovide vitu kwake. Maana ndi attitude za wanawake wengi zilivyokuwepo. Kwa hiyo jihadhari sana kuwa na mahusiano na mtu ambaye yeye anataka wewe uprovide vitu kwake, lakini yeye hana kitu ambacho anahisi kwamba anatakiwa provide kitu kwako. Hii nawapa ujumbe dada zangu, ni kwamba sisi tunavyohitaji nyie, na sisi pia kuna vitu tunavihitaji kutoka kwenu. Ni vema na heri mkauliza kwamba wewe unahitaji nini kutoka kwangu as an exchange. There's no love without an exchange. We have to give, everyone need energy from another. Kwa mimi nahitaji nguvu kutoka kwako na wewe unahitaji nguvu kutoka kwangu, lakini natofautiana. Je, nani anahitaji nguvu ya aina gani, au ni nguvu ipi ambayo anahitaji mwenzao? Kama upo tayari kupokea nguvu yake, basi na wewe provide nguvu anayohitaji kutoka kwako. Hilo moja. Tunakuja kwenye mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kirafiki. Yes, katika mwaka 2025 ingia ukiwa unatafuta marafiki ambao mna mahusiano yenye mantiki. Isiwe rafiki ambaye yeye tu anahitaji vitu kutoka kwako, anahitaji maarifa yako, anahitaji ujuzi wako.